Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa majina yangu najulikana kama Mwinjilisti Pascal Cassian, lakini wengi wananifahamu kupitia mashindano yanayofanyika katika nchi ya Tanzania, yanajulikana kama Bongo Star Search. Mimi ni mshindi wa BSS mwaka 2009 kutokea Mwanza. Wengi walinifahamu kupitia mashindano hayo kama Baba Rita, maanake nilipata mtoto kupitia mashindano hayo hayo. Nikamwita jina Rita. Yes. Kwa hiyo mimi nimetokea Mwanza na nimezaliwa Mwanza hapo hapo katika wilaya ya Kwimba, kijiji kinaitwa Kiliaboya, na ndio nimezaliwa hapo, nimekulia katika wilaya ya Magu na kusomea katika shule ya msingi inayojulikana kama Isandura hapo hapo wilayani Magu. Ni shule maarufu sana na nimekulia hapo hapo wilayani. Lakini pia ni mtoto katika familia ya familia kubwa ya kichifu, familia yenye wanawake wengi. Baba yangu alikuwa na ameoa wanawake wengi sana, ambapo ni takribani wanawake 10 au na kuendelea huko, maana sasa hivi tumekuwa, lakini bado anaendelea kuoa, yuko hai mpaka dakika hii na anaendelea kuzaa watoto. Wapo ni wengi, wengine tunajuana tu kwa njia ya mitandao ya TV, kwa sababu mimi nishakuwa mtu maarufu, kwa hiyo tuko watoto wengi. Lakini katika tumbo la mama yangu mimi ni mtoto wa mwisho katikati ya watoto 6. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho kabisa ya. Lakini pia nimefanikiwa kuoa, nikaoa mwanamke mmoja tu na kufanikiwa kupata watoto watatu ambapo wote wapo hai. Ya, na hapo nadhani kwamba nimepiga breki kutokana na maisha yetu ya dunia alivyo. Yana changamoto sana jinsi ya kuwalea watoto. Tunahitaji sana kujipanga vizuri. Biblia inazungumza kwamba juu ya kuwalea watoto kwamba urithi unatoka kwa wazazi. Sasa sisi kama watu tunaofuata Biblia tunapaswa sana kufuata mienendo ya kuweza kuwalea watoto, kuachia urithi, kwa sababu watoto unapokuwa umewazaa usitegemee kwamba watafute mali ndipo waweze kujiendeshea maisha yao au kujitengenezea maisha yao kwa protocol. Yaani ina maana kwamba kunahitajika wewe mzazi ushughulike kwa ajili ya kumrithisha mali mtoto wako. Sasa ukizaa mtoto afu usimtengenezee mazingira ya maisha yake vizuri, maana yake ni dhambi mbele za Mungu, kwa sababu maandiko yanasema fedha, urithi wote unatoka kwa mzazi ya. Lakini malezi yanatoka kwa Mungu pia, ambapo Mungu anaingilia kati kuweza kumlea mtoto na kumfanya tabia yake ende sawa, lakini urithi unatoka kwa mzazi. Kwa hiyo ndio maana nimekomea hapo kuzaa. Sitaendelea tena kutokana na changamoto za dunia. Naam, hiyo ndio historia yangu kiufupi. Okay, mimi wengi wananifahamu kama Bongo Star Search, lakini ni njia gani nilitumia kuingia BSS na maandalizi yangu yalikuwaje? Kiukweli nilitamani muda mrefu sana kuweza kuwa mtu maarufu katika ulimwengu huu. Nilitamani sana. Kama unavyofahamu, unapotamani kuwa maarufu kuna section nyingi ambazo utazipitia. Section nyingi utazipitia. Sasa niliposikiliza kwamba kuna kitu kinaitwa Bongo Star Search, ilikuwa ni mwaka 2008, nikaanza kusikia habari juu ya Bongo Star Search, na ndipo nika arrange, nikapanga na kudhamiria kwamba ipo siku nitaingia katika shindano hilo. Siku ya kwanza nilitazama mashindano ya Jumanne Idi, kwa sababu Jumanne ni miongoni mwa washindi ambao ndo waliweza kuwa kama ndo kifungua mimba cha Bongo Star Search. Ni mshindi wa kwanza tangu mashindano ya Bongo Star Search yapate kuanzishwa ambaye alipatiwa gari pia. Sasa ina maana na mimi nikazamiria, nikaona kwamba mbona uimbaji tu ni ule ule wa kawaida ambapo na uwezo kwenda kuonyesha kipaji changu, na mwisho wa siku ile ndoto yangu ya kuweza kufikia hatua ya kuwa mtu mkubwa katika ulimwengu ikatimia kupitia mashindano haya. Sasa challenge ilikuwa ni kwamba nimelelewa katika familia ya kidini sana. Ya kidini inamaanisha kwamba ya Kiadventista Sabato, lakini pia katika familia yetu ni familia fulani ambayo inahusisha sana masuala ya nguvu za giza. Kwa hiyo neema ya Mungu iliweza kunipatia tu nafasi ya kuweza kuondolewa hapo, na kaka yangu akawa ameniondoa pale familiani, na yeye alikuwa ni Mwadventista Msabato. Kama unavyofahamu, kanda ya Ziwa sehemu kubwa ni Waadventista Sabato sana katika dini. Kwa hiyo ina maana nimelelewa katika familia hiyo ya Kiadventista Sabato na misingi yote na kukua na kuendelea. Sasa ilikuwa ni changamoto sana kuweza kujihusisha na masuala ya mziki wa dunia. Ilikuwa ni vigumu sana, na Bongo Star Search inalenga sana concentrate masuala ya kuinua vipaji, lakini kwa njia ya kukopi nyimbo za kidunia na sehemu mbalimbali. Unaona bwana, sasa inakuwaje sasa? Ilikuwa ni changamoto sana katika kanisa ambalo nimelelewa pia na familia niliyolelewa. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kitu ndani yangu, pamoja na kuwa na mazingira kuwa magumu, Mungu alikusudia nipitie kupitia mashindano ya Bongo Star Search, niweze kupitia Na mwisho wa siku leo nisimame kuitwa mtumishi wake ni kwa sababu nimepita hizo nyenzo. Na Bongo Star Search ni sehemu moja kama ndo ufunguo wa Tanzania kunifahamu na dunia kiujumla kunifahamu. Kwa hiyo maandalizi nikayaandaa baada ya kuona Bongo Star Search ya Jumanne Idi ameweza kushiriki na ameshinda. Kwa hiyo nikaona kwamba awamu ijayo nitathubutu, nitaingia. Kwa hiyo nikathubutu, ni kweli nikaingia ndani ya mashindano hayo na nikafanikiwa kuingia na nikashinda mashindano ya Bongo Star Search. Japokuwa haikuwa rahisi kama unavyofahamu Tanzania, unaweza ukagoogle hapo utaona historia yangu kupitia YouTube. Kuna changamoto nyingi nilipitia kupitia Bongo Star Search. Na kama unavyofahamu Bongo Star Search ni ina challenge, ina vitu vingi. Kwa hiyo ndio ni hivyo historia yangu mpaka kuingia katika Bongo Star Search mwaka 2009 na nikaibuka kwa mshindi na ndoto yangu ikatimia ya kuwa mtu maarufu katika ulimwengu. Yeah. Sasa hivi watu wamefikia hatua wanaweza kukurupuka tu, mtu anakuambia bwana njoo nikuunganishe kwenye imani hii. Hao ni propaganda, ni matapeli ambao wanatapeli pesa za watu. Kwa hiyo watu hawa wana imani hii inahusisha watu wenye future, watu ambao wana uwezo wa kushawishi watu wengine, wana vigezo vya kuweza kuwafanya watu wengine waweze kuingia katika imani hii. Kwa hiyo hawachukui mtu tu ambaye yupo, lakini wanachukua mtu ambaye ana kitu kwenye ufahamu wake, anaweza kujitambua. Wanaangalia hizo CV zao. Kwa hiyo kupitia Bongo Star Search mimi baada ya kuonyesha kipaji changu kikaonekana katika jamii, na mwisho wa siku sasa nilipata tu watu wengi ambao walianza kunisupport, lakini miongoni mwa watu ambao walianza kunisupport ni hao watu ambao ndo nazungumzia sasa, walianza kunisupport. Kumbuka Bongo Star Search mimi nilikuwa nawekwa kwenye ngazi za juu sana. Nilikuwa nawekwa kwenye orofa ya mwisho kutokana na uwezo wa kuimba. Kwa hiyo ili kusudi nisidisturb watu wengine, kwa na uwezo wa kuimba, sauti yangu ilikuwa ni kubwa. Enzi hizo nilikuwa nafanya mazoezi makali sana. Kwa hiyo sehemu zote za hoteli ambazo kwa tunaishi, mimi nilikuwa napewa ngazi ya juu kabisa kwa ajili ya nikianza mazoezi yale nisije nikawa disturb watu. Kwa hiyo nilipata marafiki wengi sana. Na mwisho wa siku sasa marafiki kutoka mabara tofauti tofauti walikuwa wakija kwenye hoteli napokuwa wanapanda pale, wanapanda mpaka huko. Kwa hiyo hata marafiki zangu walikuwa wakitazama, wakiwaona marafiki zangu wakipanda huko. Ni watu wa mabara tofauti tofauti, wa rangi tofauti tofauti walikuwa wanakuja pale. Sasa mimi nilichukulia moja kwa moja kana kwamba ni watu ambao ni makampuni au ni mashabiki tu ambao wametokea kunipenda kwa ajili ya kunisupport kwenye Bongo Star Search. Kama unavyofahamu tulikuwa tunahitaji kupiga kula na kula ndio inayokufanya wewe uweze kuwa mshindi wa Bongo Star Search. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba hapa ni miongoni tu mwa watu mashabiki ambao wamenipenda kutoka mabara tofauti tofauti. Lakini pia nilikuwa tayari nimeshafikia hatua ya kuweza kuona kwamba tayari nishakuwa mtu superstar, nimeshakuwa mtu maarufu na kubarika kila mahala. Kwa hiyo nilikuwa sishangae kuona watu mbalimbali wanakuwa marafiki zangu, sishangae kuitwa na kampuni mbalimbali kuwa ni mtu ambaye labda naweza nikawa mtu ambaye nimejiconnect kwa ajili ya kutengeneza biashara au matangazo, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa maarufu kupitia mashindano ya Bongo Star Search, kwa sababu hakuna BSS ambayo iliyochukua muda mrefu kama Bongo Star Search yetu. Hususan ilichukua kama miezi 7, ni nusu mwaka tuko mle ndani. Ilikuwa inafikia inatangazwa finali, unakuta imeahirishwa, inatangazwa finali inaahirishwa, inatangazwa finali inaahirishwa. Kwa sababu gani? Ile BSS ilikuwa na nguvu kubwa sana, na ndio maana nataka nikwambie ilikuwa ni BSS ambayo ilikuwa imebeba vitu ndani yake. Naamini kwamba ndani yake mle ndani Mungu alikuwa ana kusudio kubwa sana kupitia Bongo Star Search, kupitia mimi. Na ndio maana ile shindano, hakuna shindano ambalo ilichukua muda mrefu kama shindano la kwangu ambalo ndio shindana. Sasa mle ndani ndipo nilipofikia hatua ya kuishi na hawa watu kama watu ambao wamekuja kunisupport. Lakini mwisho wa siku katika kunisupport tu ikawa sio kunisupport. Ukawa nafika mle ndani tunaanza kujifunza vitu vingi sasa, masuala ya imani, masuala ya kuomba, masuala ni sasa mimi nikachukulia ni swala tu la imani kwa sababu nimetokea huko kwenye masuala ya mambo ya nguvu za giza na vitu mbalimbali vyote nikawa navyo. Sikia rafiki yangu, ngoja nikwambie kwamba hususan nikaanza kuacceptiwa na ile imani, ile imani ikani affect moja kwa moja bila mimi kujitambua kwamba mimi niko kwenye maisha gani. Ile imani ilianza kuni affect moja kwa moja. Kwa hiyo imani hiyo ndio ilianza kupelekea mimi kuwa mtu wa ajabu, wa tofauti, ambaye pia binafsi nilikuwa najishangaa kwa wakati mwingine, nilikuwa najishangaa maisha ambayo nilikuwa naishi, kwa sababu ilikuwa inafikia hatua na uwezo wa kwenda Kufika mahala mtu anavyokushangaa, mtu ambaye anavyokulilia, yani mtu tu akikutazama anakulilia kwa namna ya kipekee. Nini kilikuwa kinasababisha akulilie? Kilichokuwa kinasababisha akulilie ilikuwa sio mimi, kulikuwepo na miongoni ya ile imani ambayo tayari nilikuwa nimeshaanza kuiaccept na kuanza kuingiza. Kwa hiyo ndio maisha ambayo niliishi kuanzia hapo, na nikaanza kuingia kwenye hizo imani. Lakini nimeingia sasa, sikuwa najua kama ni watu fulani fulani, na mimi nichukulie tu ni moja ya kama ibada za kawaida. Nadhani kama ibada tu za kawaida ambazo zinaendelea, lakini kwa nimeshazoea kwa sababu masuala ya giza na nini, mimi nilikuwa nachukulia tu kawaida, ni mambo ambayo nimekuwa nayafahamu. Mwisho wa siku kabisa kiupekee, hawakujidhihirisha hivyo, na mwisho wa siku waliamua sasa kujidhihirisha kwamba wao ni wakina nani, kwa sababu watu hawa wanapoona, kuna watu ambao wanatafuta kwenda mle, lakini kuna watu ambao wanatafutwa wa connect humo. Kuna watu ambao wanatafutwa na kuna watu ambao wanatafuta waende kule. Sasa mtu anayetafutwa maana ameonekana na vigezo bila yeye kujua. Kwa hiyo vile vigezo wanavitamani kuvitumia, zile sifa wanatamani kuvitumia, wanatamani kufanya kazi na wao, wanaweza kukutafuta, wanakupa principles zao, wanatamani kufanya kazi na wewe. Lakini kuna wengine ambao wanatafuta kwenda kutafuta kuonekana kama wana vigezo vya kuingia na kujiconnect katika imani hiyo. Kwa hiyo mimi nilitafutwa toka muda mrefu, toka napenyeza kwenye BSS nilitafutwa. Yeah, ni kutokana na kile kitu ambacho na vigezo ambavyo waliona navyo. Sababu anatafuta mtu mwenye CV, ni mtu ambaye ana uwezo wa kujipresent katika jamii na ana uwezo, ana nyota, ana CV, ana future na kila kitu. Umeelewa vizuri. Hizo ndio principle ambazo wanazihitaji mle ndani. Hususan sasa, na ndipo sasa nilipokuja kuelezwa uhalisia wao ni wakina nane baada ya saa kushinda Bongo Star Search. Unajua siku zote shetani yeye anachotaka ni papo kwa papo, cash to cash. Nipe hela nikupe hela, nipe hela nipe mchongo nikupe hela, nipe mchongo nikupe hela. Hivyo ndio kitu ambacho Waswahili wanasema mchongo na hela. Umenielewa? Shetani anachokifanya ni kuhakikisha kwamba wewe ukitoa kitu fulani anakupa kitu fulani kutokana na hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nilijiconnect katika imani hiyo, na mimi nilifanya kama ndo ni kanuni na ni lazima hivyo vitu. Kwa hiyo usidanganywe na mtu, sijui utapata tu nini, utaishi maisha haya. Usidanganywe na mtu yeyote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo niliweza kufanya vitu vingi sana ya, kama hizo sacrifice, kutoa hizo kafara ni nyingi tu. Sasa hapo nilipofikia kwenye stage ya kufanya kumtoa kafara mama, hapo ndipo ilikuwa ni ngumu sana. Nimevuka mitihani mingi, lakini kwa yule mzee ilifikia hatua nikaona hapana, siwezi kufanya hiki kitu. Na ndio maana ukirudi nyuma sana, kuna vitu vingi vilitokea sana nyuma hapa, watu ambao wameishi na mimi kwenye vyombo vya habari mbalimbali, unaweza ukaonaona vitu vingi vilitokea sana. Ya, lakini nilifanya vitu vingi sana, kutoa sana kafara, ndipo kuendelea kuishi, kwa sababu kutoka kitengo cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu, vipo vitu vingi. Katika ulimwengu wa giza, siku zote shetani hakati tamaa. Hata kama utafaulu kusimama kutoka, bado shetani hatakata tamaa. Hata kama utakuwa umerudisha mali zao zote, umerudisha kila kitu, umevunja mikataba yote, bado itakuwa ngumu kukukatia tamaa. Shetani atatamani kukuua tu, kwa sababu section ya shetani mwisho wa siku ni kuweza kukufanya wewe utoke katika ulimwengu na ufie katika dhambi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hata kama utarejesha, utafanya hivi, lakini kama hujafanya kufaulu lile jambo la kuweza kumpa Yesu maisha yako, bado itakuwa ni ngumu sana kukuachilia shetani. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wale ambao wanatamani kwenda ama ambao wanatamani kutoka kwenye hiyo, naanza na watu ambao wanatamani kutoka huko. Wewe ambaye unayetamani kutoka, najua ninapigiwa simu na watu wengi, mamia na maelfu duniani, wengine ambao wamejiconnect, wengine ndio unaambiwa kabisa kwamba jana tu nimetoka kumtoa nani yangu, jana nimetoka kumnini, jana wengine wanakuambia story ya mtu mwingine, bwana mimi ndio nimetoka tu kufanya hiki, lakini mambo yangu siishi kwa amani. Ni kweli kabisa, mtu unamiliki magari, kuna watu wanapigia simu ambao wamemiliki magari, bwana hivi mimi namiliki nyumba hii, mimi namiliki hiki, lakini nimeshindwa kutoka, na waza maisha pamoja na magari, lakini siyafurahii. Ni jinsi ambavyo nilikuwa naishi mimi. Sikiza nikwambie rafiki yangu, hakuna yeyote awezaye kukutoa katika mtego huo mkubwa. Hakuna. Umenielewa? Yupo Mungu peke yake anayeweza kukufanya hivyo. Hakuna mganga. Ngoja nikupe siri moja. Mara ya kwanza mimi ambapo nilijaribu kutumia akili zangu, nilikimbia nchi nzima, nilienda mbali sana na nikaenda kwa waganguzi, unaposema yani ni waganguzi, wale wachawi maconcords, kama unavyofahamu huko kanda ya ziwa huko angoko sasa Tunatoka nyumbani tunaenda kutafuta wale makonkodi ambao tunawajua kweli wanaweza kukusaidia wewe kwenye masuala ya nguvu za giza. Lakini pamoja na hayo wanafika wanakuambia kwamba hakunaga nguvu yetu inayoweza kupigana na watu hawa. Imani hii labda wewe mkimbilie Mungu peke yake, unaweza ukampa Yesu maisha yako na mwisho wa siku ukaokolewa kabisa kiukamilifu, miguu yako ukaiweka ukasimama, ukawa ni mtu ambaye unamtegemea yeye 100%. Hiyo ndio pekee ufunguo peke yake. Hakuna njia nyingine ya kuweza kutoka kwenye imani hiyo na ikakuachilia kabisa daima. Hakuna ufunguo mwingine. Asikudanganye mtu, sijui fanya hivi utatoka, fanya hivi utatoka, fanya hivi. Hakuna aliyetumia akili yake kutoka humo akawa salama. Hakuna, wote wamekufa wote. Na unaweza ukafa kifo ambacho ni cha kawaida tu, cha kawaida tu kabisa, ambacho watu watabaki wanashangaa tu, mtu amekufa kifo gani hiki, hakieleweki, na watu wakalia wakamaliza, hapo ndio umepotea. Lakini silaha kubwa ya kutoka katika nguvu hii ni kumwangalia Yesu Kristo peke yake. Yeye anayo nguvu ya kupambana na mauti ambayo imetengenezwa hiyo ya imani hiyo. Haina nguvu kwenye nguvu ya Yesu Kristo. Mpe Yesu maisha yako, atakuondoa kwenye imani hizo. Na hata wote ambao nimejaribu kuwashauri, wapo ambao wamefaulu, baadhi wamempa Yesu maisha yao, wamefaulu, lakini sasa hawawezi kupresent kama ninavyopresent hivi mimi. Lakini tu nataka nikwambie, ukiwa na imani ya kweli, ukaamini hakuna awezaye kuondoa uhai wako pasipo yeye mwenyewe, basi hautaweza kuzurika chochote na hautaogopa. Kwa hiyo ushauri wangu ni huu. Lakini wale ambao wanatamani kuingia, unajua unazungumza watu unawafundisha, nafanya mikutano mingi mikubwa sana, lakini cha ajabu katika mikutano hiyo unamaliza kufundisha madhara na unaonyesha madhara yanaweza kumsababishia mtu kwenye imani hiyo makubwa, mwisho wa siku ni kupoteza uzima wa milele. Maana yake ni kwamba mtu anamaliza hapo kusikiliza neno la Mungu na umpa madhara na hivyo anakupigia simu, natamani kwenda. Umeelewa? Lakini rafiki yangu nataka nikwambie ni hatari kuliko unavyofikiri, na hatima yake ni kulala mauti tu. Utafly leo, utafly kesho, utafly kesho kutwa, lakini mwisho wa siku utaishi maisha yako yatakuwa ni mafupi, na hizo mali utaziacha, na matokeo yake ni kufia katika dhambi na utahukumiwa milele. Kwa hiyo simama kwa kuamini kile ambacho ulicho nacho, kipokee hivyo hivyo, hata kama ni kidogo, hata kama unapata milioni 1 kwa mwezi au unapata 50,000 kwa mwezi, mshukuru Mungu. Mungu ataongeza nguvu yake na utafanikiwa kuwa na maisha mazuri pasipo kutegemea imani hiyo ya kishetani na kutoa kafara na kumwaga damu. Mungu akubariki sana unayenisikiliza. Hususan katika imani hiyo vitu vingi sana unafika huko na unakwenda kwa njia ya mfumo wa code au link ya nguvu ya giza, code au link ya nguvu za giza. Na kuna level ambazo unaweza ukafikia katika vitengo. Kuna vitengo vinavyoruhusu mtu kufikia kwenye level hizo. Kuna code na link ya kuweza kufika kwenye mazingira hayo in deep katika nguvu ya giza kabisa huko na kuzama. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuna link ambayo unapita na kuelekea huko, lakini kunako tena section ambayo ipo hapa hapa duniani. Kama unavyoona sasa hivi kuna section ya vitengo mbalimbali ambao unavyoviona hivi kwamba unakuta kuna kanisa, kuna nini, la hiyo sasa inakuwa ni ibada tu ya kawaida ya hapa duniani na ni majumba ya kawaida na ni watu wa kawaida. Kwa hiyo hivyo, lakini kuna kitengo lazima ufike kule. Kwa hiyo mimi nimefika kwa njia ya kitengo hicho kwa sababu nilikifikia hicho kitengo na ndipo nilifaulu, na ndio kitengo cha mwisho ambacho kimehusisha sana watu wengi ambao niliweza kufaulu kuwaona. Ukifaulu katika kitengo hicho, maana yake ni kitengo ambacho kinakukutanisha na watu wengi. Mojawapo utakutana na viongozi, hata wale viongozi baadhi yao ya nchi, ukikuta viongozi wako kwenye madaraka kama tajiri, watu maarufu. Hicho kitengo unapokifikia, maana utaona vitu vingi sana, utajifunza vitu vingi. Lakini kabla hujakifikia hicho kitengo, maana yake huwezi ukafaulu kuweza kufika kwenye level hiyo ambayo ndio ya kwenda mpaka huko, kwenda kwenye vikao vikubwa vya kukaa na watu ambao wako kwenye level hizo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuelewa kwamba kuna vitengo na kuna kukua katika imani. Huku kwa Ukristo pia watu wanakuwa katika imani, lakini katika kukua katika imani hata huko kwa shetani ana mfumo ambao ameaccept kutoka huku kwenye imani yetu kwamba tunakulia wokovu, na huko wanakulia mambo ya giza huko. Na unapokulia mambo ya giza huko utapandishwa vyeo, mwisho wa siku utafika kwenye hicho kitengo. Hicho kitengo kitaruhusu sasa kwenda kwenye mpaka kwenye hiyo link ya kwenda huko kwa ajili ya ibada za hali ya juu zaidi, ambazo ndio ibada ambazo zina sacrifice vitu vingi vikubwa na vina mipango mikubwa katika ulimwengu huo. Yes.
Kwa nini ajali imetokea? Imetokea kwanza, hii ajali imetokea, ilikuwa imekusudiwa kuniondoa katika dunia. Kama nimeelezea kwamba nilitoa mara kwanza albamu inaitwa Dunia kwa Heri. Mara ya pili ndo nikaja kutoa albamu inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Nadhani yenyewe ndio nilizungumza vitu vingi kwenye hii albamu, imefika dunia nzima. Umeelewa vizuri, na imefanya mabadiliko ya watu wengi sana katika upande hii wa albamu inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Sasa Ona Wanavyomwabudu ndio ilisababisha ikaleta vita moja kubwa sana, kwa sababu imesambaratisha makanisa na imani za watu wengi, na ikafikia hatua sasa nikapata ajali hii ya gari ambapo nilikuwa natoka kuhubiri kule Kigoma. Nilikuwa natoka kuhubiri Kigoma, ambapo nilikuwa ni ziara yangu ya mwisho kabisa kufanya mahubiri katika mkoa wa Kigoma. Na ziara hii nilitangaza kwamba nitakuwa Kigoma. Wakati natoka Kigoma ndipo waliweza kuniataki usiku wa manane. Waliweza kuniataki usiku wa manane, wakanipatia, ilikuwa ni ajali kubwa ambayo wanisababishia nikawa nimevunjika paja na goti likawa limetoka, kiuno kikawa kimefyatuka, yani nyonga kikawa kimevunjika kiufupi. Lakini pia kibofu cha mkojo kikawa kimepasukia ndani ya tumbo. Lakini pia utumbo mdogo pia nao ukakatika katika vipande vitatu. Lakini pia vitu vingi kwenye mgongo hapa napo nikawa nimeumia kabisa, pia kwenye kiwiko cha huko mgongoni napo kiwa kimefyatuka kidogo kwenye upande huu hapa. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ina maana hii ajali ndio iliyokuwa ni ajali ambayo walikuwa wamekusudia kuniondoa katika uso wa dunia ili kunifumba mdomo nisiweze kuongea jambo lolote. Kwa hiyo ajali hii ilikuwa ni ajali ya kusababisha kwamba lazima huyu mtu analala mauti na asiendelee kuzungumza tena. Kwa hiyo mwisho wa siku ajali hii imetokea, ilisababisha nikapoteza viungo vyangu mimi. Ina maana mpaka sasa hivi unavyoona ninatembelea vyuma. Nimewekewa vyuma kwenye kiuno pamoja na kwenye paja nina chuma, kwenye goti hapa nina chuma. Lakini pia kibofu kilishona, utumbo ulishona. Kwa hiyo naendelea vizuri, lakini nimefungwa vyuma na vyuma hivi havitolewi, ni vya milele kabisa, ni vya milele kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi naendelea vizuri na Mungu anasaidia. Amenipigania na ameniokoa hata sasa hivi natembea kwa neema yake, kwa sababu alijua bado kuna watu wanahitaji kujua siri, watu wanahitaji kujua neno la Mungu katika kweli na kusimama kwa ujasiri kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika kipindi hiki cha mwisho. Naam. Hususan kabisa hapa tuna concentrate kufungua huduma. Hata hapa Dar es Salaam tulikuwa tunataka kufungua huduma, lakini pia kwa sababu watu wengi wameniita kwa ajili ya kutaka kufungua huduma, lakini sikutaka kukurupuka, kwa sababu unapokurupuka kuingia shambani mwa Bwana, mwisho wa siku unaweza ukafanya madudu kwenye huduma. Ni vizuri zaidi uweze kumsikiliza Mungu kwa wakati ambapo anataka umtumikie yeye. Sasa ina maana nimeamua kuconcentrate Dodoma pale kwa lengo hilo, ni pale Kibaigwa. Kwa hiyo tuko ndo tuna process hiyo kubwa ya kujenga hema kubwa sana hapa, ndo tayari iliko kwenye process hizo zimeshafikia level tu nzuri ya kuweza kupata hiyo kusimamishwa kanisa. Lakini pia bado hatujalipatia jina, kwa sababu jina limebeba kitu ndani yake. Kwa hiyo lazima muombe Mungu pia akupe jina hiyo kamili, kwa sababu jina ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Usikurupuke kuita huduma yako jina pasipo kumwomba Mungu akupe jina ambalo litakalomaanisha katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukikurupuka kutoa jina tu ya huduma fulani inakuwa ni changamoto. Namna mtu kunipata katika mitandao ama simu yangu, unaweza ukatumia njia ya namba ya simu 0688199370. Hii ni Airtel ambayo iko kwenye WhatsApp pia, narudia 0688199370. Lakini pia namba ya kunipata tena ni 0766998994, 0766998994. Hii ni Voda pia nayo iko kwenye WhatsApp. Hayo ndio maana unaweza kunipata. Lakini pia unaweza kunipata kwa njia ya Instagram. Unaweza kunipata kwa njia ya Instagram ambapo ukaandika Pascal Cassian, ile Paschal unaiona unaandika Kiswahili hivyo, Pascal Cassian. Pale utaona kuna watu wengi wamefungua peji kwa jina langu, lakini sio za kwangu. Ya kwangu nimesimama na Mheshimiwa Makonda, na utaiona tu iko active. Iko active, ni kubwa kidogo, utaiona pale kwenye followers na ni follow pale Pascal Cassian. Umeelewa vizuri. Lakini kwenye Facebook pia hivyo hivyo, tumia Pascal Cassian hiyo hiyo. Nina akaunti nyingi sana, ni follow zote, lakini mara moja moja naingia kuzitumia hizo, unaweza kunipata pale. Lakini sehemu yangu kubwa ya kunipata ni kwa njia hiyo, na tunaweza tukawasiliana zaidi. Karibu sana.